Wakashusha mwili wa Yesu, ndio waliotoa kaburi. Ili kaburi watu wanaenda kuliona huko Yerusalemu halikutolewa na wanafunzi 12. Lilitolewa na wale waliomfuata kwa siri. Siku zote nawaambiaga watu, ukitaka kujua una marafiki wangapi, pata tatizo. Marafiki wengine hawa ni marafiki kwa sababu kuna kitu wanachukua kwako. Siku kipata shida wanapotea. Ndio. Unataka kujua watu wanaokukubali, kijana, oa. Toa mwaliko, gawa kadi. Yaani unakuta wale marafiki hakuna waliorudisha kadi. Watu ambao hukuwatarajia ndio wanakubariki, ndio wanakusupport. Pata msiba ujue nani rafiki yako. Wengine wote wataishia tu kutuma message, tuko pamoja, tuko nyuma yako, mnatafuta nini nyuma yangu mje kunifariji? Yaani wako watu ambao usipokuwa na shida ni marafiki. Ukipata tatizo wanapotea. Yesu hakujua katika wanafunzi wale 12 na wale mmoja kapotea wakachagua mwingine. Wakati wa shida wengi walimfuata kwa mbali. Wengine ndio wakapotea kabisa, hawakuonekana. Amen. Lakini wako watu walimfuata Yesu kwa siri, ndio walioshughulika pamoja naye. Amen. Na wakati mwingine nawaambiaga watu, huwezi kujua una marafiki kiasi gani. Wakati wa shida ndio huwa wanapanga foleni nyuma yako. Unajua kuna watu wengine hapa unajiona kama huna watu, hakuna watu wanaokusupport, hakuna watu wanaokupenda. Ndugu, una umati wa watu hawajajionyesha. Ndio. Kuna vitu viwili vya kujua watu wako nyuma yako. Vuruga mambo, fanya mambo vibaya, ndio utakapojua kumbe watu walikuwa wanakuamini. Unasikia na wewe jamani, yaani wewe ndio ulikuwa role model wangu. Wewe ndio ulikuwa na kuangalia wewe. Yaani na wewe, ngoja nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Kuna watu wanasali hapa sio kwa sababu ya pastor, ila kwa sababu yako wewe. Yaani kuna watu wako nyuma yako wewe huna habari. Kuna watu wanaimba hapa praise kwa sababu yako wewe mwimbaji fulani. Wewe hujijui. Ndio maana unakuta kuna siku kikosekana kwenye praise, kuna watu wanavunjika moyo. Wanasema mbona leo hukuwepo? Hukuwepo. Nasema lakini wengine si walikuwepo. Hapana, hatujakuona. Ndio unajua kwamba kumbe na mimi na watoto hapa kiroho. Ndio. Ndio maana kuna watu hutakiwi kukosa ibada. Kwa sababu kuna umati wa watu huko nyuma yako. Yaani huna cheo, huna chochote, lakini kuna watu wakikuona wanaiona ibada ilikuwa ya maana. Wanaiona ibada ilikuwa na nguvu. Na kuna watu wengine mnasema, mchungaji, mimi hapa sina cheo chochote. No, wengine hapa ndio network ya mchungaji. Akisimama hapa Pastor Michelle akikuona hivi, vitu vinateremka. Akikuona namna hii, yani wewe ndio connection ya ibada. Ndio maana kuna wakati unakosekana ibada, mchungaji anakupigia simu. Wewe mbona hukuwepo? Najiuliza, mimi mbona sio deacon, sio shemasi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ndio network yake. Wewe ndio network ya Safaricom. Sasa network kanisani ilikuwa hamna siku hiyo. Ilipotea. Wewe ni mtu muhimu. Unajua Mungu alivyotuweka, ametuweka watu wa ajabu sana. Nawaambiaga watu siku zote, sura inaongea kuliko mdomo. Sura ina communicate kuliko mdomo. Yaani kuna watu wengine tukikuona namna hii tunajisikia kutubu dhambi. Nirudi. Yaani wako watu tukikuona hivi tunajisikia kutubu dhambi. Unajua kuna sura, yani ni kama inakwambia ulifanya nini juzi. Yaani kabla hata hujasema chochote, hujawahi kuona mtu ambaye anajitetea tetea hata kabla hata hujasema chochote. Utasikia, unajua Jumapili nilikwama sana, ndio maana hamkuniona. Na nimekuuliza, kuna sura zimekaa namna hii. Ndio maana ziko sura ukimtazama namna hii unakumbuka ulichosahau. Unakumbuka hujafunga mlango vizuri. Hujakumbuka hujafunikia mboga. Unakumbuka kesho kuna kikao, unakumbuka kesho kuna nini. Ila bahati mbaya pia ziko sura ukikutana nao unasahau ulichokuwa unaenda kufanya. Kwa hiyo uwepo wako ni wa muhimu. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo hawa wanafunzi walikuwa wachache sana, lakini kupitia hii kazi ya watu wachache Leo hapa tunasema Bwana asifiwe ni kwa sababu waliyatimiza malengo matatu ya kanisa. Niende nichambue haraka haraka, alafu Tumaini hatuletee huo mkono wa Bwana. Unakuja na mkono wa Bwana au tunataka kubebwa? Maana kama si Bwana tusingefika hapa. Haleluya. Wangapi wanasema tuletee mkono wa Bwana? Au tuletee ipi? Au tusizame? Tusizame. Wangapi wanasema tusizame leo? Haya, wanaosema mkono? Kumbe zote mbili sasa itabidi uimbe tu. Sasa tutafanyaje? Hata kama utaimba nusu nusu, lakini hizo zote tuzifaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kwanza la kanisa ambalo kila mtu anapoanzisha kanisa analenga kuyafikia haya malengo matatu. Michelle wakati anakuja kuanzisha kanisa pamoja na mama, walikuwa na pambana wayafikie malengo haya matatu. La kwanza ni kutafuta watu. Lengo la kwanza la kanisa ni watu. Kila anayeanzisha kanisa ataweka crusade, atashuhudia nyumba kwa nyumba, atafanya kila kitu, anatafuta watu. Ndio maana hapa na mstari wa 47 anasema Bwana kalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Yaani lengo la kwanza la kanisa ni kutafuta watu. Ndio maana niliwahi kuambia Michelle pamoja na mahubiri yake yote anayofundisha, hata kaa siku moja afundisha hapa uzazi wa mpango, church nani ile family planning. Mmewahi kumsikia akifundisha hapa kwamba jamani mzaage wawili maisha magumu, mzae wa watatu? Yaani mchungaji anatamani mzae kila mwaka mlete watoto Sunday school. Yaani ili aendelee kufundisha watoke kwa toto, waende kwaya ya kati, waende nini. Mchungaji anatafuta watu. Kwa hiyo kama kuzaa isingekuwa tabu kila mwaka, mama tubebe Mkristo. Tunatamani kupata watu. Amen. Kwa sababu target ya kwanza ni watu. Lakini target ya pili ambayo kanisa inalenga, ambayo kanisa, amen, tunatamani wakati wote hawa watu wakisha, sio shetani. Bwana Yesu asifiwe. Iongeze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo target ya pili, tukishapata watu, tunatamani hawa watu wabadilike maisha kutoka upagani waingie kwenye maisha ya kiroho. Ndio maana mnaona hapa Michelle anahangaika kuleta wahubiri, kuleta walimu, kuleta vitu gani. Anatamani target ya pili, lengo la pili la kanisa ni mabadiliko ya hao watakaoingia humo kanisani, maisha yao yabadilike. Ndio nilikuwa nawaambia wenzenu huko nilikopita, kwa sababu hili somo nimelifundisha karibu kila kanisa. Natamani kila kanisa wajue malengo. Nimewaambia ni rahisi kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani, lakini ni kazi kutoa upagani kwenye kichwa chake. Yaani kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani ni kitu rahisi, lakini shughuli ipo kutoa upagani kwenye kichwa chake. Ndio kibarua ambacho tunapambana nacho. Yaani sisi kukuleta wewe hapa kanisani hatukutumia nguvu kubwa, lakini nguvu kubwa tutakayoitumia mpaka tutafilisika ni kuchomoa upagani kwenye kichwa chako. Ndio maana tunaagiza watu kutoka Tanzania, ni gharama kubwa. Tunawalaza mahotelini, ni gharama kubwa. Tunalipa gharama. Paka rafiki yangu ametumia mafuta diesel na nini, diesel sijui nini, ule mgari ule si unatumia diesel au petroli?
Maana yale ndio magari, yani ukienda sio hatuingii kwenye gari, unapanda kwenye gari. Lakini ametumia gharama zote hizi. Lakini gharama yote aliyoitumia, tunapambana kuchomoa upagani kwenye vichwa vya watu. Ndio kukuleta kanisani tunaweza kutumia gari la matangazo tu. Karibuni kwenye service, Sunday, karibu. Ukasikia, kanisa liko wapi? Ukaja kwa gharama zako. Ukaja na toyo, nani boda boda, tukutuku, ukaleta na gari yako, ukaja hapa. Simple. Ukaja hapa tukakupokea. Lakini kibarua utakachokuwa umetuachia kuchomoa upagani kwenye kichwa chako, hiyo ndio shughuli. Hiyo ndio kibarua. Mwangalie jirani yako, mwambie wamefaulu au bado wanaelekea. Wame succeed, wamefaulu kuchomoa huo upagani. Kwa sababu niwahi kutoa mfano mmoja ambao sio mzuri sana. Nikasema kumtoa mtu kijijini kumleta mjini ni kitu rahisi. Lakini kutoa kijiji kwenye kichwa chake, hiyo ndio shughuli. Yaani utoe kabisa kijiji kwenye kichwa cha mwanakijiji aliyeko mjini. Ndio maana unakuta jiji la Nairobi mnapambana na uchafu. Kwa sababu Nairobi majengo mmejenga sana, vitu vingi ya maendeleo sana. Shida yenu tu uchafu tu. Yaani matakataka mengi mno. Lakini unajua kwa nini yamekuwa mengi? Najua hata mkichukia toka hapo nje afu kaone. Unajua kwa nini? Kwa nini uchafu unakuwa mwingi mwingi? Mnapokea wanakijiji kila siku. Wanatoka vijijini wanakuja mjini. Kwa wakifika mjini wanakuja na vijiji vyao. Kule kijijini sisi takataka sio issue. Unamenya viazi unatupa. Unamenya ndizi unatupa. Yaani hizi ni mbolea. Unatupa. Kwa anafika mjini Nairobi na penye anakula ndizi anatupa. Anakula miwa anatupa. Si nini anatupa. Yaani kila kitu anatupa. Unakuta mtu dustbin liko pale. Lakini mwana kijiji haelewi kwamba yale mapipa ya kusanyia takataka. Yeye anafikiri kuna mtu alisahau pipa lake la kuchotea maji, kuna mtu alifanya nini. Ndio maana wanakijiji wakati mwingine wanabeba yale mapipa. Nasema yani mimi nasumbuka na pipa kule kijijini kuna yako hapa. Ndio maana ukuta mapipa mengi yametobolewa tobolewa, wanakijiji walikuwa wanabeba. Wangapi tumezaliwa vijijini? Muulize huyu aliyonyosha mkono, kijiji ulikiacha kule au umekuja nacho hapa? Ndio kinatusumbua hapa. Ulikiacha kijiji kule au tunateseka nacho? Shida. Ndio maana Pastor Tumaini unakuta yani mtu yupo kati kati Nairobi. Kwa sababu wana kijiji ni watu wanaookoa muda. Kijijini kule sambusa, mandazi, vitu gani vinauzwa kwenye maboksi barabarani. Kwa unanunua, unafunga, unawahi shamba, unaokoa muda. Unanunua, unakula njiani huko unaenda, unanunua miwa, unakula njiani unaenda. Sasa unashangaa mtu yupo kati kati Nairobi. Kanunua mandazi yake, kapakatia, kamebeba. Anakatua kutu. Zaleo. Unajiuliza huyu mwana kijiji katokea wapi? Yaani katikati ya mji anakula mandazi barabarani. Amepanda kwa matatu anakula mua. Sugar cane. Unamuuliza we namna gani? Anasema kila mtu kwa raha zake. Amenunua ndizi, yani katikati ya barabara anaenda, anavua ganda, ka ka, anatupa takataka ka. Kosa sio la kwake. Alikuja na kijiji mjini. Amen. Anaishi nacho. Kwa usimshangae vitu vya kijiji kijiji wakati anavifanya mjini. Kwa mna kazi, kama tungekuwa na uwezo tufurash hicho kijiji kwenye kichwa chake ili tupate mtu wa mjini, tu save city. Ndio miji ingekuwa misafi, lakini vinginevyo tutaenda kupambana na uchafu. Kwa hiyo kumleta mtu kanisani ni kitu kingine, lakini kuchomoa upagani Unakuta mtu yupo kati kati ya kanisa, jiji, city, kanisa na kijiji. Upagani huko kichwani. Yaani mtu bado anaabudu hapa, tunaomba, tunafanya nini, ana hirizi yake. Ana power bank. Wifi iko hapo. Huko nasema baba mulinzi wangu, wifi iko hapo. Kwa sababu upagani haujatoka. Ndio unaona mtu yuko kanisani anapiga mke kanisani. Anatoka kanisani anaenda kutwanga mke. Amechelewesha kupika chakula. Unajua wanaume sisi tukoje? Yaani wanaume mnaweza mkatoka wote safari, mkifika nyumbani amekugeuka kama vile hamkuwa wote. Wanaume ndio maana wakati mwingine Mungu alisema, hey, si vema kawe peke yake. Kwenye ndoa jana nimewaambia wamama, ili ufaulu kuishi na mwanaume vizuri, uokoke wokovu wa aina mbili. Wokovu wa kwanza wa dhambi, Yesu akukomboe kwenye dhambi. Wokovu wa pili ni wa kuishi na mwanaume. Na wenyewe.